Hem, tueleze kilitokea nini, maana tumeona taarifa kwenye mitandao na kila mmoja anaongea la kwake. Wewe ndo muhanga, ulikuwepo eneo la tukio.
Okay, mi nilienda kuripoti taarifa ya wananchi ambao walifunga barabara wakitaka serikali kutoa majibu baada ya watoto wawili kupotea, huku mtoto mmoja akiwa anadai kwamba aliuawa na kutupwa shambani, huku baadhi ya viungo vya mwili wake vikiondolewa, lakini mwingine inaelezwa kwamba amepotea Ijumaa ya wiki iliyopita na mpaka sasa hajapatikana. Sasa baada ya hiyo kurupushani kutokea, mimi nilifika pale kama mwandishi wa habari kwa ajili ya kuripoti taarifa. Kwa hiyo nilivyofika pale nilikutana na viongozi mbalimbali ambao walifika pale, wengine walikuwa wanaenda kwenye ziara, na baada ya kufika pale niliona viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha hapo Makonda na watu wengine, na nilivyofika pale niliona kuna wasaidizi wake ambao walinifuata wakinitaka niwape kamera huku wakini harass. Mimi kama mwandishi nilikataa na kuambia kwamba haiwezekani mnivute na kuninyang'anya kamera, mninyang'anya kwa utaratibu gani? Kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuripoti na kufanya story kama ilivyo kawaida, na hakuna sehemu ambayo nimevunja sheria. Kwa hiyo tukazozana pale, nikavutana naye, nikavutana naye, nikavutana naye, akanishindwa. Sasa akaja askari mmoja hivi ambaye alikuja kama anataka kuninyanyua hivi kunichukua. Sasa hiyo wakati huo wananchi walivyoniona walianza kushangilia, kwa maana ya kwamba wa muda mrefu pale walikuwa hawajapata mwandishi ambaye aliwarekodi kwa ajili ya kueleza yale ambayo wako nayo. Kwa hiyo alivyonivuta huyo askari nikavutana naye, baadaye akashindwa kuchukua hiyo kamera. Baadaye akaja mlinzi mmoja hivi ambaye nitaka kumpa kamera pia, nikamwambia hapana, ndo tukazungumza naye pale. Baadaye akaniambia leta kamera, mimi nachukua kadi nitakurudishia. Nikamwambia sasa unachukua kadi kwa ajili ya nini? Ile tumekaa tumesimama, ndo akachukua kadi hiyo na kuweza kuondoka nao. Kwa hiyo kwa kifupi ndo hicho, lakini baada ya hapo mimi niliondoka na kuweza kwa sababu kwenye begi kuna kijana niliyekuwa naye, mimi nilikuwa na kadi nyingine ya reserve, so nikaichukua ile kadi nikaweka kwenye kamera nikaripoti tukio lile ambalo lililotokea eneo la tukio.
Shukran.
Kwa ufupi ndo asante.
Labda aliyechukua kadi yako ni nani? Ni askari au ni mtu binafsi?
Naam,
Aliyechukua kadi yako ni askari au ni mtu binafsi?
aliyekuja kuchukua kadi yangu nadhani ni msaidizi wa Mheshimiwa Makonda. Kwa hiyo aliniambia chukua kadi yako nitakurudishia. Kwa hiyo ndo alichukua.
Alijitambulisha au ni mtu unayemfahamu au uliona?
Ni mtu nayemfahamu,
Lakini hakukuwa na maelekezo direct ya RC Makonda akieleza kwamba kachukue, au uliona maelekezo ndipo hao watu wakatokea?
Sababu mimi niliona akiwa anazungumza nao, nilipofika niliona akizungumza nao na ghafla wakawa wameanza kunifuata. Kwa hiyo sidhani kama nadhani kuna namna alizungumza nao, kwa sababu isingewezekana labda wao wanifuate tu bila labda kuwa na maelekezo, kama kulikuwa kuna maelekezo mengine, kwa hiyo nilikuwa sifahamu.
Kuna watu wanajiuliza sasa, kama ulinyang'anywa kamera na story imetoka na kwenye story labda hujaelezea hilo tukio, wanaaminije kama ni kweli ulizuiliwa usitoe taarifa na haukurekodi?
Naomba unielewe, nimesema sijazuiliwa kutoa taarifa, ila nilivyofika pale nilikwambia kitu cha kwanza nilinyang'anywa kamera na kuambia kwamba nisifanye chochote, sio?
Natosha.
Kwa hiyo hiyo unaponyang'anywa, watu wanapotaka kukunyang'anya kamera na kukubana ili usirekodi, it means kwamba kuna kitu ambacho hakitakiwi kufanyika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo maana nimesema nilikuwa na kadi nyingine ya ziada, nikaenda nikaripoti kile kitu ambacho kilichotokea eneo la tukio. Nadhani hata taarifa mtakuwa kwa ufupi ndio iko hivyo.
Okay, mwisho kabisa, ofisi yako imepokeaje hiyo changamoto uliyokutana nayo?
Ni mapema kuongea kwa sababu sasa hivi bado niko huku porini, na nikitoka huku nadhani nitaongea nao, alafu nadhani Kama kutakuwa na jambo tutawajulisha.
Watafanya jambo. Okay, sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.